Hello, hello 2025 kwa mara ya kwanza tunakutana na nyie hapa. Happy New Year jamani, nawapenda sana. Leo nina kikao na wazazi. Leo nimewafika. Nina kikao na wazazi, either ni mzazi kama mimi au wewe ni mzazi ambaye unaweza ukanizaa mimi. Nina kikao na nyie. Yaani nina kikao cha bibi na wa wanangu, babu wa wanangu, ama nina kikao na nyie mama wenzangu. Mnisikilize kwanza. Cha kwanza, Bwana Yesu asifiwe, asalamu alaykum. Vitabu vya dini vinatuambia, ukikijua kitabu hichi comment hapo chini ni kitabu gani na ni mstari wa ngapi. Mlee mtoto katika njia impasavyo naye hatoiacha. Mzazi. Kwa hiyo ukimlea mtoto katika njia ipasavyo naye hatoiacha. Wazazi wengi tumekuwa, anyway, unaweza ukajitahidi kumlea mtoto njia ipasavyo naye akaenda nayo vile vile. Sasa kuna tatizo linakuja pale mtoto ameshakuwa mtu mzima, naye ameshaanza kupata maisha yake, wanakulea sasa. Sasa tunawalea au tunalelewa na watoto, tunakuwa tunasaidiwa, watoto nao wameshakuwa watu wazima, wako pati ya maisha yao na wao wana maisha yao. Wazazi tunawakosea sana watoto. Japo hili hakuna mtu ambaye analizungumzia. Wazazi mmebeba kivuli cha Mungu wa pili, mnakuwa na mamlaka ya kufanya chochote mnachojisikia kwa watoto wenu. La, hawa watoto hawatakiwi kusema, hawatakiwi kulia out. Wanatakiwa kuchukulia kwamba ni mzazi, ni mzazi. Sasa sio watoto wote wanakuwa na uvumilivu huu hapo. Na ndio maana unakuta baadhi ya wazee wanajikuta wanazeeka wako peke yao. Na ukijiuliza kwa nini ana end up yuko peke yake na ana watoto wengi, hakuna anayefikiria kwamba mzazi aliwakosea watoto kiasi kwamba yakawafika hapa. Hakuna anayewaza hivyo, bali lawama zinaenda kwa watoto. Mkumbuke ya kwamba watoto nao ni binadamu. Wewe ni Mungu wa pili, wewe ni binadamu pia, na ndio maana ukawekwa Mungu wa pili. Hebu wazazi kuepuka fedheha, kwa sababu unapopata fedheha au ile nini ile tu nini, yani unapopata ule upweke wa uzeeni, wa kuwa mwenyewe, wa kutelekezwa, unayeumia ni wewe, unayejua maumivu ni wewe, au watu unaoenda kuwasimulia ni watakusikiliza na kuponda mawe kwa mwanao au kwa watoto wako ambao hawatajirekebisha. Nikwambie sasa, kila mtu atabaki huku kula kona, kula kona, wewe utaongea, watu wataona wale watoto ni wabaya, wale watoto wataendelea na issue zao, lakini uchungu unaoupata ni wewe. Makosa unayajua ni wewe. Sasa jamani, tuepukane na hii dhahma ya utu uzimani. Mzazi, nikwambie kitu, haikukosti kitu, haikukosti chochote. Ukishakuwa umeshakuza watoto wako, wanajitegemea, wameanza kukulea, Wameanza kukusapoti. Wakikwambia mama, unachofanya hivi sio vizuri, wasikilize, kwa sababu hao ndio watu ulionao duniani. Hiyo ndio family ulionao duniani, ulioitengeneza, sio ulikotoka wewe kwa baba na mama yako. Family ulioitengeneza ni watoto uliowazaa. Ikifika muda wanakuomba mama, baba, acha kitu fulani ili tuendelee vizuri. Wasikilize. Wasikilize kwa sababu I'm sure hawataenda kumwambia mtu yoyote, hawatakutangaza. Wasikilize tu. Kwa sababu wazazi wengi mmekuwa mkiwaumiza watoto. Mtoto anakutunza, anakutumia matumizi, anataka mama fanye hichi, mama fanya hichi, mama anakula pesa kwa makusudi. Nadhani waga hamjui kwamba mnakula pesa. Mnajua vizuri sana. Tunajua vizuri sana. Anafanya makusudi kwa kile kiburi cha kwamba mimi ni Mungu wa pili. Mimi ni mama yake. There's nothing I can do. Mimi ni mama yake. Mnakuwaga mna viburi. Mnajua kabisa mnachokifanya sio kwamba bahati mbaya. Na kinachowalewesha kingine ni kwamba mama ni mama au baba ni baba, hana baba mwingine au hana mama mwingine.
Mnakuwa mnamkosea sana Mungu. Na ndio maana nilikuwa niwaambieni kitu. Na ndio maana muda ambao watoto wanawaacha kwa sababu ya tabia zenu, unamwombea mtoto laana, unamwombea mtoto ashuke, na ndio kwanza Mungu anaendelea kumbariki kule aliko. Kwa sababu gani? Hana kosa. Japo hii imeshawalewesha sana. Ni mzazi. Mzazi achukiwi, ndio achukiwi, lakini mtoto akasha distance na wewe. Yeah? Alikuwa yuko karibu na wewe, kila mwezi anakutumia 500,000, kila mwezi anakutumia milioni, mamangu chukua hii hapo. Sasa ameshuka mpaka kila mwezi anakuwa anakutumia 200. Ah, namtumia tu ili aishi. Mamangu mimi simuwezi. Ah, namtumia tu ili anunue vitu vya ndani, mamangu mimi simuwezi. Hebu niambie, si unajifungia mwenye baraka? Ona amenifanya hivi, hajanifanya hivi, hajanifanyia hivi. Wanachoka. Wanachoka. Unaenda wapi? Hata unavyojipa kichwa kwamba mimi ni Mungu wa pili, mimi atanifanya nini? Mimi ndio mama yake. Nikitoka mbele za watu watanisikiliza. Yes, watakusikiliza. Ndio, watakusikiliza. Na ndio maana huwa mna sauti sana. Watu watatu: wazazi, baba, mama. Watatu ni ndugu wa damu. Nitakuja na nyie siku nyingine. Leo niko na kina mama. Mna sauti sana. Yaani na maisha kwamba mna nguvu ya jamii. Ukitoka kwa watu ukaanza kusema mwanangu amenifanyia hivi, mwanangu amenifanyia hivi, watu watakusikiliza na mao yote atapondo kwa mtoto. Lakini hautoki ukasema kwamba nilimfanyia mwanangu hivi, nimekuwa nikiwa hivi, nikiwa ninafanya hivi, mwanangu mimi ni wa pombe, mimi ni wa kukopa. Nimepata message nyingi sana kwa sababu nimewahi kuongelea kwenye Facebook, nikapata message nyingi sana za complain about wazazi. Unaona? Mwingine anakwambia mimi mamangu, mimi kwa kweli mamangu mimi anakopaga kausha damu. Yaani utazani watoto wake hatumthamini. Ukimpa pesa anaenda kuilipa deni, anakopa tena. Sasa unamuuliza alianzaje kukopa? Kwani mlikuwa mpi? Hapana, ni basi tu na yeye ndivyo alivyo kutusumbua. Hem, niambie kweli, we mama wewe ambaye ni bibi wa wanangu ama we mwanamke mwenzangu. Siku hizi watu tunazaa mapema, mtu unakuta mwenye ma 30, 35, 36 tayari ana wajukuu. Hem, niambie unaanzaje kwanza? Wewe ulikuwa binti kama alivyo binti mwanao au kama alivyo kijana mwanao. Unaanzaje kwanza kujiweka kwenye position ya hatari kiasi hicho? Kwa sababu tu wewe ni Mungu wa pili. Mwanangu atanihudumia. Complain nyingine nikapata kwamba mimi kiukweli mamangu mimi ni wa kufika na yani akifika mbele za watu ndo ananipigia simu, anataka mambo makubwa ili nikubali mbele za watu. Yuko kwa watu pale nikubali, yani nisimwaibishe. Nikishakubali inakuja kuwa inaanza kuniweka mimi mzigo. Naanza kudaiwa, atanitangaza kwa ndugu, huyu anihudumii, ameniahidi kitu fulani, hata kama sina. Na siku nikimwambia sina, nitatolewa maneno yote ya laana. Mzazi. Yote haya ya nini? Why dramatic? Tunda umelizaa mwenyewe. Uzazi ni wako. Why can't you be cool and enjoy matunda yako? Kwa nini lakini tunafanya hivi wazazi? Kwa nini? Nasikitika sana. Tuwaombee. Tuwaombee basi. Lakini utamwombeaje mtu ambaye hajitambui? Tunawaumiza sana watoto. Tunawaumiza, mnawaumiza, mnawakatisha tamaa. Mzazi ana leo niko na mzazi. Niko na mzazi, haijalishi uko age gani, niko na wewe leo, niko na wewe. Mzazi, leo niko kwenye upande wa uzazi tu. Nitakuja na ukwe, nitakuja na baba mkwe na mama mkwe, nitakuja na nyie. Leo niko na akina mama na baba tu. Tuacheni kuumiza watoto. Hilo ni tunda lako. Kuku wako manati ya nini? Mpende mwanao, msapoti mwanao. Kwa kidogo anachokupa. Shukuru. Hamjui tu jinsi nikikupa hata shilingi 20,000 mamangu kanambia ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe. Yaani Yaani inanipa nguvu mimi ya kutafuta, ya kuzisaka, kwa sababu mamangu kanipa baraka, mamangu kanibariki. Unajua imani ni inaumba, mamangu kanibariki, nitapita popote pale na baraka ya mamangu au na baraka ya babangu. Lakini wewe baba, wewe mama, mwanao alichokipata anakutumia ka 20,000. Hivi huyu ni wakunitumia hii hela mimi hapa? Yaani uko naye, unajua anapita mangapi? Kwa nini tunafanya hivyo? Tujirekebishe basi wazazi. Tupige kelele kwa mambo ambayo yanakela na ya mbadilike. Badilika kimya kimya tu. Sio lazima uende kwa mwanao mwambie mwanangu nimebadilika. Badilika kimya kimya tu naye atajirudi. Haijalishi ni status gani uko na mwanao. Haijalishi mmefikia mahala gani na mwanao. Badilika. Sisi watoto Sisi watoto na watoto hawa expect mzazi wewe kwenda kwanza kuomba msamaha, upige magoti, mwanangu naomba unisamehe. No, what they are expected, what we are expected kama watoto ni mzazi kubadilika. Mzazi kubadilika tu, tumuone amebadilika matendo yake, tutapiga magoti tunashukuru. Wanapiga magoti watoto wanashukuru. Mamangu kabadilika, babangu kabadilika, oh, Mungu ashukuriwe. Oh, sasa niwaze kumfanyia kitu fulani. Unadhani watoto wenu hawawapendi? Unadhani watoto wenu hawawapendi? Watoto wanawapenda. Hao watoto unaona wanasema yani huyo hamjali mama yake, hamfai. No, kuna chanzo. Kuna chanzo. Mimi mamangu amenilea, haijalishi kwa shida kwa raha, amenilea. Alafu nikuwe niwe na maisha yangu nianze kuwa na muignore. Lili, utakuwa una kitu kichwani sio cha kawaida. Otherwise utakuwa na sababu yao. Lakini most of you mothers, fathers mnasababisha haya mambo kwa sababu tu una kile kiburi cha kwamba mimi ni mzazi, naweza nikamlaani. Angalia hiyo laana yako unaoifanya imemfikia. Ukiona imemfikia kweli kakukosea. Ukiona haijamfikia mpaka unaamua kutoka kwa watu, unaanza kumtangaza kwa ndugu mmoja baada ya mwingine, ni mwanangu mimi, ujue ya kwamba umemkosea. Na Mungu sio wewe, ndio maana ukaitwa Mungu wa pili. Mungu anajaribu kujaribu kuongea na wewe mzazi kwamba kama umelaani, umemwongelea maneno mabaya na mtoto hajashuka, hajalaanika, hajaokota makopo, rudi miguuni kwangu, omba msamaha, jirekebishe mzazi, jirekebishe. Hichi kichwa kigumu cha kusema mimi ni mzazi tukiondoe, ikiwemo mimi. Tunajifunza kila siku, tumekuwa, tunakuwa, tumejifunza. Kuna makosa ambayo wazazi wetu walifanya, sisi tunataka tuyarekebishe. Tukiwa kama wazazi watarajiwa ama tuko wazazi tuna watoto wetu wanakuwa, tujirekebishe. Hii haijalishi umemlea mtoto wako kwenye mazingira gani, haijalishi. Nataka niseme ile parenting. Mama jua sehemu yako, baba jua sehemu yako. Sehemu yako baba ni kumkumbusha mtoto sasa hivi kashakuwa, mshauri ukiona anakosea. Toa baraka. Kazi yako ni toa baraka. Chochote anachokupa au uko kwenye mfuko wake. Hata kama amepata milioni akakutolea kashingi 100,000 akakupa, don't look that milioni, ujue ameipataje na ujue vinavyomzunguka ni vitu gani. Toa tu baraka, toa baraka. Uone jinsi Mungu atakavyokuzeesha vizuri. Uone jinsi utakavyozeeka kwenye kula raha. Hakuna mtu asiyempenda mzazi wake, hakuna. Jamani, wazazi tujirekebishe. No matter which status you are, wewe na mwanao, tafadhali badilika. Kama unajua wewe ndio chanzo, badilika. La mwisho, wazazi kubagua watoto. Imagine mzazi umezaa watoto mwenyewe. Una watoto wanne, watano, watu wawili, watatu, umezaa mwenyewe. Lakini kuna yule mmoja favorite. Guys, mamas, sole kuwaita guys, mamas. Na leo niko na mamas, babas. Kubagua watoto, kumuona kama vile huyu ni mbora sana kuliko wengine. Ile inakuwaga traumatize kwenye ukuaji wa mtoto.
Mtoto anakuwa anajiona yeye ni worthless, yaani hana thamani. Mtoto anakuwa anajua si kipenzi chake yupo. Mama unakuja kushtakiwa habari za mdogo ambaye kipenzi chako amemkosea dada yake au amekosea kaka yake, kafanya 1 2 3. Unachofanya unakuwa upande wa mdogo wako na wakati ana makosa, upande wa mtoto mdogo wake ambaye ana makosa. Kwa wewe mama au baba unajenga ule uharibifu wa familia yako, kwa sababu huyu mkubwa aliyekosewa au mdogo aliyekosewa na kipenzi chako, hata kaa isahau ile traumatize, hata kaa isahau, atakuwa ni mtu wa kuvujia damu. Ndio hapo wanapofika watoto, tunapofikia tukiwa kama watoto, wanapofikia wakiwa kama watoto kutufanyia sisi wazazi kutafuta ndugu baki. Ndugu baki manake ni marafiki wa nje ambaye atamuelewa, atamsikiliza, atajenga naye maisha. Unakuta mwanao ana mali, hajawahi kukwambia mali zake. Huko kadili na lawyer, kadili na watu baki huko. Afu we mamake upo au we babake upo hai, ndugu zake mpo hai, unajisikiaje? Au mnachokijua ni kwamba yani huyo yani anajenga lakini hatujawahi kuambiwa. Hicho ndio mnachojua kuongea. Ila hamjui kwamba chanzo ni sisi, tujirekebishe. Narudi pale pale kwa ndugu, nitarudi kipengele chenu, nisimamie pale pale. Wazazi, acha kuwakosea watoto, acha kuwakosea watoto, acha kubagua watoto. Mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hatoiacha. Jamani, leo kipengele cha kina mama ndio hicho. Happy New Year, jitafakari, usinishambulie. Mimi pia ni mzazi. Usiniangalie jicho baya, mi pia ni mtoto. Haya ni mambo ya wazazi ambayo yanatawala kila sehemu, lakini mkitoka out kwenye jamii hamuyaongelei, mnaongea tu kwamba mnanyanyasika, watoto hawawapendi. Mjirekebishe. Ni mwaka wa kuchange. Tunahitaji kuona familia zenye amani. Tunahitaji kuona familia zenye muunganiko, na muunganiko atakayeuleta ni mama, ni baba. Leta muunganiko wa familia yako, leta muunganiko wa watoto wako, rudisha upendo. Ulimzaa kwa upendo huyo mtoto, hawezi kukushinda kurudishia upendo, kuinstall upendo upya. Asanteni kwa siku ya leo.